Safi.
Sijui unafahamika kwa jina gani?
Mimi naitwa Anet.
Tumepata stori zilizotendi katika mitandao kwamba umesadikika na mimba ya Yusuf Mlela.
Ni kweli.
Unaweza ukatuelezea kiundani zaidi?
Ukweli ni kwamba nina mimba yake na kwa sasa ina miezi 3 hivi na nusu. Na ni mtu wangu wa muda mrefu tu. Umeona? Ila ninachoomba au ninachopendekeza kwa watu, yaani wasisumbuke na yeye. Kama wengine nasikia wanapigana kwa ajili yake, wakati mimi Mama K hapa nipo, Na kijacho wake. Nashangaa wanapigana pigana ndio nawasikia hata sielewi. Yaani sijaelewa kwa nini wanapigana kwa ajili yake, wengine wanagombana wanavuana mawigi. Sielewi.
Lakini hujawahi kuonekana Yusuf Mlela hata siku moja, imekuwaje hilo swala?
Ni kweli nilikuwa, yani tulikuwa tumepanga kwamba hatuhitaji watu wajue, ushaona? Ila baada ya kuona kwamba yani wengi sana wanapenda yani wanajionyesha kwamba eti oh, mimi Mlela mwanamke wangu, ni mwanaume wangu, lakini ukweli ni kwamba mimi ndo mwanamke wake na tunatarajia kuoana muda sio mrefu.
Na maana kipindi chote uliweza kuvumilia mapenzi ya Yusuf Mlela na Ebitoke,
Ni kweli niliweza kuyavumilia kwa sababu nilikuwa wanajua wanadanganya tu. So haikuwa kweli. Na hata Ebitoke alivyosema kwamba eti alikuwa anamuonga sijui pesa, sio kweli. Hamna kitu chochote alichomuonga wala hamna eti kamnunulia sijui boxer sijui nini, sio kweli. Sababu mimi najua bwanangu ana hela, ana pesa.
pia na mnafanya mapenzi ya siri.
Labda pale mtakapotukutanisha mimi na yeye kama atakubali, lakini ukweli kwamba mimi Mlela ni bwanangu, ni baba kijacho, Na hata hivi nina ujauzito wake kama mnavyoona. Muda sio mrefu nataraji kuitwa mama na yeye ni baba. Kwa hiyo ndio hivyo. Sina lingine la kusema zaidi ya kuambia kwamba hao wanaogombana kwa ajili yake, yani wapotezee na waachane naye kabisa. Sababu mimi sihitaji ugomvi na mtu wala siwezi kupigana na mtu kwa sasa hivi, sababu napigana kwa ajili ya kutafuta pesa na sio vinginevyo.
Kwa hiyo nathibitishia jamii kwamba endapo tutawakutanisha meza moja wewe na Mlela, mnaweza mkakaa na mkazungumza na mkatufahamisha tofauti na vituko vingine vilivyowahi kutokea kabla.
Bila shaka. Sababu mimi ni wake na yeye ni wa kwangu. Labda una lingine?
Lingine kwa sasa hivi tunaweza tukakosa, lakini watazamaji wana mengi ya kuhitaji kufahamu kutoka kwako. Kuna lolote la kuongezea ambalo isiweze kuleta maswali kwenye jamii?
Hapana, la kuongezea kama watahitaji wanitafute mimi mwenyewe nipo. Wakinitafuta watanipata. Musika si nipo au niko wapi?
Okay, hapo tumekutana tu ni sehemu za starehe na wewe upo katika mihangaiko yako. Sasa ungetufahamisha labda unaishi sehemu gani, hata kama tutataka kutembelea tena kwa mara ya pili tuweze kujua unaishi sehemu gani na tunakupataje labda.
Napatikana Mji Mwema,
Imekata.
Kigamboni. Karibuni sana. Naye nihitaji atanipata. Ila nachoomba tu aache kugombana kwa ajili yake.
Usisitizo wako wewe ni kuto kugombana, ila usisitizi kwamba unahitaji huduma zaidi kuhusiana na ulichokuwa nacho.
Hapana, kwa sababu ananihudumia masaa 24 na anachokitaka nakipata kwa wakati. Hakuna vinginevyo. Kwa sababu hamjawahi kusikia hata siku moja kwamba sihudumiwi. Au mlishawahi kusikia hivyo? Pesa zipo.
Unashauri nini Ebitoke kwa sasa hivi na kauli kama hizi unazozitoa, na yeye ameshadai kwamba naye ana ujauzito kama kwako wewe, sasa unatuchanganya kidogo.
Ninachomshauri mdogo wangu atulie tu afanye yake. Na hakuna linginelo. Hatuachie wenyewe watu wazima tufanye yetu.
Kwa hiyo nataka kumaanisha mimba ya Ebitoke ni kiki tu.
Ni kiki, hamna ukweli wote ndani yake.
Sawa, nashukuru sana kwa kuweza kutumia muda wako kwa kuweza mawili matatu kutuweza kutupatia, lakini kwa muda mwingine tutakutafuta vizuri zaidi.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako.